Amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Ninaitwa Deus Rugeila.
Deus, karibu sana Deus.
Asante. Nadhani 2020 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika hapa baada ya kuwa nimehamishiwa hapa Dodoma.
2020 baada ya kuhamishwa hapa Dodoma kikazi ukafika kwenye kanisa hili.
Ndio.
Ndio, karibu sana.
Toka nimefika hapa kuna nabii kadha wa kadha zimekuwa zikifuatana pamoja nami. Naam. Nabii wa kwanza, unabii wa kwanza nilikuwa nikitabiriwa kwamba ninaanzisha jambo lakini
Mpe maiki nyingine, badilisha maiki.
ninaanzisha jambo lakini silitimizi, yani naanzisha.
Unaanzisha jambo halifiki mwisho, linaishia njiani.
Naam. Na ni kweli nimekuwa nikianza ujenzi katika sehemu kadhaa na ninafika hatua labda hatua ya msingi alafu naacha na waza tena wazo lingine. Siku moja ukanitabiria tena kwamba unatakiwa ukarudia tena huo unabii kwamba unaanza jambo lakini unaishia njiani.
Njiani.
Ilikuwa ni kuvuka mwaka huu, kuvuka, nadhani ilikuwa ni mwaka mpya pale.
Kuvuka mwaka 2022 kwenda 23.
Naam. Tukaandika yale maombi ya Mungu nataka kufanyie nini.
Ndio.
Katika yale maombi niliandika kwamba Mungu nataka nimalizie ujenzi alafu pia niwe na usafiri. Namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwezi wa 5 uliopita mwaka huu nilikamilisha swala la ujenzi na nikawa nimehamia katika makazi.
Mwaka huu. Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo.
Sanjari na unabii huo, pia niliandika ombi lingine la kupata usafiri na nimekuwa nikimshirikisha mtumishi mara kadha wa kadha.
Usafiri gari. Hiyo kweli. Ni kweli. Twende.
Namshukuru Mungu, juzi nilinunua gari.
Haleluya! Juzi amenunua haleluya. Sema dabo dabo. Nyumba amemaliza na gari imekuja. Unazali hapa gari inakuja. Karibu sana.
Unabii mwingine, no, sio unabii huo, ilikuwa ni Jumapili ya mwezi wa nadhani 8. Mwisho wa ibada mtumishi ulisema tunyanyue simu. Nadhani ilikuwa ni mwezi wa 8 hivi.
Mwisho wa ibada inueni nini?
Mwisho wa ibada tunyanyue simu.
Watu wanaona ni maigizo tu. Jamani, inueni simu, jamani, inueni simu, inueni simu.
Na mimi nilichukulia kama swala la kawaida kabisa.
Kawaida tu. Ukachukua, unaona mheshimiwa hapa anasema akachukulia jambo la nini? La kawaida kabisa. Ukatesti zani.
Nikasema wacha tunyanyue. Baada ya kunyanyua, nilipotoka ibadani mida ya jioni, nilipigiwa simu na mamlaka za juu kwa ajili ya kuanza ziara katika mikoa kadha wa kadha kaskazini pamoja na mkoa wa kati. Na nadhani katika safari zote nilikuwa nikikushirikisha.
Ni kweli nakumbuka.
Namshukuru Mungu kwa sababu hata katika ziara hizo baadhi ya ma chief secretary waliinuka na kusema kwamba huenda ni nguvu za giza, yani huenda natumia ndumba kwa ajili ya kupata ziara, ambapo kimsingi maombi.
Watu mawazani ndumba tu, hawawazi habari ya Mungu.